Kwa majina naitwa Mwalimu Sosthenes Andrea Kateme, ni mwanachama wa BURUTE SACCOS mwenye namba za usajili 1403. Kwa kweli tangu tumejiunga au nimejiunga na umoja huu nimepata faida nyingi. Yaani sijue wenzangu, lakini mimi kama mimi zipo faida nyingi ambazo kwa kweli naweza kutaja tu baadhi. Kwa mfano, hii BURUTE SACCOS imetusaidia tu tunza hela zetu au kutunza hela zangu, inanitunzia hela kiasi kwamba siwezi kutumia hela bila mpangilio. Maana ukitoa hela zote, labda umekopa labda milioni 2, milioni 3, zote ukazibeba ukaenda nazo, utashtukia umeingia hata mahali ambapo hiyo hela inaweza ikaenda bila kufanyaje, bila kujua. Maana utanunua vitu, unaweza ukashtukia unanunua mboga zaidi ya tatu au na nyingine mboga ziko nyumbani, lakini ukashtukia unakuja nazo kwa sababu unakuwa una hela ambazo kidogo hujaipangilia. Lakini BURUTE inasaidia utumie hela katika mpangilio ulio mzuri. Kama ni 500,000 nitatoa 60,000, 400,000 zibaki na 40. Maana kwamba nitarudi tena. Lakini endapo utazibeba zote, utashtukia hela inakwenda bila kuwa na mpangilio. Kwa hiyo BURUTE ni chombo ambacho kinatusaidia kutunza hela au kuwa na discipline ya nini? Ya fedha zetu. Mimi imenisaidia kwa hilo. Cha pili, BURUTE inatusaidia kwa kweli, inatuongezea tuseme faida ya pesa zetu tunazoziweka. Kwa mfano, watu na kitu kinaitwa gawio. Sasa kwa kweli kupitia gawio, nisijue wenzangu wanalichukuliaje hilo swala la gawio, lakini kila mwaka tunapata gawio. Kwa hiyo faida hiyo ni faida mojawapo ambayo tunaipata kupitia wapi? BURUTE SACCOS. Hiyo gawio, swala la gawio na liendelee kuwepo. Kingine ambacho mimi naona ni faida kwangu au kwa nisijue na kwa wengine, hiki chombo kinatoa elimu. Kinatufundisha. Kuna watu, si mambo mengi, si mambo yote tunayajua, nasema elimu haina mwisho. Lakini kupitia BURUTE kwa kweli, na mimi ni shahidi, hata juzi juzi hapa tulikuwa Kaitaba, BURUTE imejitahidi kualika mtu kutoka nje ya nchi ambaye kidogo kwa kweli ametoa maarifa mengi mpaka watu pale wamejua matumizi ya hela. Watu walikuwa wakitumia hela ovyo ovyo, watu wakajua kitu kinaitwa needs na want, watu walikuwa wajui. Kwa hiyo bwana yule amesaidia kujua matumizi ya fedha, na ni chombo cha BURUTE kimesaidia kuwaleta watu kama hao, na tunaomba BURUTE iendelee kufanyaje, kuleta watu kama hao. Kwa hiyo BURUTE, kupitia BURUTE tunaelimika, inatuelimisha. Kwa hiyo mimi naona ni faida hiyo kupitia chombo hiki cha BURUTE. Faida nyingine, BURUTE inatupa burudani ya kwenye vitu kama vyakula, vinywaji. Tunapohudhuria kwenye vitu kama hivyo unapata chakula kupitia chombo hiki kinaburudisha, mtu anapata ka chakula, anapata ka nyama, kinywaji. Juzi hapa Kaitaba watu walikula zaidi ya kuku, mtu alikuwa anakula kuku mzima nadhani. Kwa hiyo kupitia BURUTE hiyo naona ni nini? Ni faida. Bado faida nyingine kupitia BURUTE inatunza hela kiasi kwamba wengine, kwa mfano wengine unakuta mtu labda hajawekeza, hana shamba hana nini, lakini BURUTE unapokaribia unapostaafu, kuna dhani zile akiba zetu zile zinaweza zikatusaidia kwenye walau kukusogeza wakati serikali inakufanyia mafao yako, basi ukakuta BURUTE inaweza zile akiba zako unaweza ukaenda pale papo kama ulikuwa na milioni 3 4, ukatoa hapo kama milioni, ila usimalize kwa sababu BURUTE inatakiwa uendelee kuwemo. Lakini inaweza ikakusaidia ukatoa hapo hizo akiba zako ukanunua kaunga ukana nini, wakati serikali inakusaidia kufanyaje, kuandalia mafao yako. Na hiyo nayo ni faida kiasi kwamba ungekuwa unaziweka pembeni nyuma huko bila BURUTE, unaweza ukajikuta huna hata 100. Nadhani na hiyo ni faida moja. Kuna faida nyingine ya mikopo hii, mikopo yenye riba nafuu. Kwa ujumla hii BURUTE, hata ukienda kwenye taasisi, mimi tangu nimeanza kazi mwaka 1991 hakuna taasisi ambayo inatoa mikopo alafu kwa riba kidogo kama BURUTE. Haya makampuni mengine haya sio ya kina nani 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 sitayataja, lakini ukienda kule kwa kweli ni matatizo. Wengine wanakuambia uache kadi, unakuta taasisi inatoa zaidi ya asilimia 28, unadai 800,000, unawakopa 800,000, utalipa milioni karibu 2. Lakini BURUTE hapa hakuna hayo. Unakwenda pale kuna mkopo wa dharura, unaweza kaenda siku hiyo hiyo unakuja na hela.
Sasa 3% ni taasisi gani inaweza ukaenda na kuambia 3%? Kwa hiyo BURUTE kwa kweli ni faida kubwa sana. Ambao hawajajiunga na washauri nao wafanye haraka wajiunge, kwa sababu kadiri muda unavyokwenda mtu atakuja ku yani ndio watu omwaya agamba ati beshweka baijuka kweshweka mbukia anga wayenda kugira ki kulega endo ya maizi kainjura yao. Sasa BURUTE hii ukija kuja kwa muda umesha kwenda, kwa kweli hutapata faida.
SACCOS.
BURUTE SACCOS, umoja wetu nguvu zetu, karibu mjiunge BURUTE SACCOS.